Fika huko, lakini ufuate utaratibu. Inapokuwa utaratibu haukufuatwa, ukamfukuza yule daktari, daktari atakwenda TAMISEMI Dodoma, hana haja ya kusema mengi. Yeye haja yake tu ni kusema jamani, mimi ni daktari, mmeniajiri hospitali ya wilaya Kiteto, nimetuhumiwa, sina maneno, lakini sina hili wala hili. Kaja OCD, toka toka, nimelala ndani siku 14, kwanza haitakiwi kutoka, nikaambiwa umefukuzwa kazi. Kama huo sio utaratibu, kama huo sio utaratibu, kuna mtu pale TAMISEMI atanyanyua simu, atamuuliza mkurugenzi hapa, hivyo ndivyo ilivyokuwa Atamuuliza DC, hivyo ndivyo ilivyokuwa DC na mkurugenzi, huo ndio utaratibu wa kumfukuza, sio? Sasa huyu namwandikia barua, namrudisha huko, mrudisheni kazini. Kama hamumtaki sio tatizo, fuateni utaratibu. Hivi tunaelewana mpaka hapa? Mamlaka ya kuuliza na kufuatilia kama utaratibu umefuatwa au hujafuatwa, mamlaka hiyo ninayo. Hiyo mamlaka ninayo. Inaweza ikachukua muda, lakini nitapata jibu na nitaliangalia pande zote. Ni shida yenu nini? Nini madhara ya kutokufuata utaratibu? Nini madhara ya kiuchumi tukiondoa ile WMA? Yote nitaangalia na nitakaa na nini mpaka tufikie ufumbuzi. Sasa kwa hayo mawili, hilo moja nasema kama utaratibu wa kufuata basi kuna changamoto. Sema tuna nchi yetu hii inaitwa Tanzania, hatuna nyingine. Sasa kwa kuwa hatuna nyingine ya kwenda bwana, kama wewe kuna hela zako uliiba unaweza kwenda Dubai, Dubai nenda wewe bwana, sisi tunakaa hapa. Ukichukua ardhi kwa nia njema ya kiuchumi hatukatai, lakini utuangalie na sisi ambao mkono wetu ulikuwa unakwenda kinywani kupitia pale. Sasa hiyo tunakwenda vizuri mpaka hapa. Kamishna, kamishna oye, ajifue sasa. Jifua hapa, njoo hapa. Hao wanatosha eh? Mwanasheria njoo rafiki yangu. Wanasema Mzee Nyerere anasema urefu na ufupi ni kipaji, lakini unene na uembamba ni utashi wako. Mfaume, simama rafiki yangu. Bahati mbaya sina mtoto wa kike, lakini mbegu ya Mfaume nzuri. Kaa Mfaume. Ingekuwa nichague mtoto wangu wa kike nimpe Mfaume au mwanasheria, kwa sababu ya mbegu mimi ningempa mwanasheria. Ningempa nani? Kwa sababu hata wajukuu wangu watakuwa mbegu ya mwanasheria ina mgogoro kidogo. Lakini mbegu yake wanasema ni kipaji. Lakini ukija kwenye afya, mwanasheria ana utashi mzuri zaidi kuliko Mfaume. Mimi nafikiri afya yake imeanza kuwa mbaya alipokutana na mfilisi. Mfilisi eh? Mfaume sijakutupa, nimekuelewa. Sijui, lakini kila tunapokuwa na Mfaume mimi nafikiri umepigwa mtu wangu. Wewe sina haraka, lakini nakuandaa ndugu yangu, umepigwa. Kwa hao wengine kidogo naanza kuona kitu fulani. Kuna mashiko. Na pale ninapoona kuna mashiko siwezi kuwadanganya, nitapigana na nyinyi mpaka tupate haki yetu. Sawa sawa. Lakini sasa hivi namthibitishia Mfaume sitamtupa, kwa sababu sheria hii pia hairuhusu watu wewe unapigwa tu namna hii bwana. Naomba tumpe nafasi, tuwape nafasi wanasheria, ili nataka sasa hivi tuende na nyinyi vizuri pamoja.